Si ndio? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Nyinyi wenyewe wahenga mnasema kila siku sio Jumapili, si ndio? Si mimi niliwakuta wahenga mumesema kila siku sio Jumapili. Kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo kama vile Bwana anavyotuongoza. Chukua Biblia yako some pamoja nami katika kitabu cha Danieli. Nabii Danieli sura yake ya 5. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wake wa kwanza. Ukifika pale unasema amena. Danieli sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa kwanza. Ninasoma katika jina la Yesu. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wake mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, E mfalme, uishi milele. Fikra zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyu ambaye mfalme alimuita Belshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Amen. Baba, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, Ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali nimepata mbele zako na mbele za watumishi wako wote. Ninazidi kujinyenyekesha mbele zako Bwana, kama mwanadamu ambaye sijui chochote, sijui lolote, lakini ninatumaini katika wewe uliyeniita na kuniweka kuwa juu ya watu wako, ya kwamba unayaweza mambo yote na unajua mambo yote. Nena na watu wako, zungumza na kanisa lako. Roho Mtakatifu, tawala neno hili na ukulibariki kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lipenye ndani ya mioyo ya watu wako na kuwa na nafasi katika jina lako kuu Yesu Kristo. Ninakwenda kuwapisha kila roho zote chafu kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, ya kwamba hazitoweza kamwe kuinuka wakati ambapo tunahubiri neno lako. Zinyamaze kwa uweza wa jina lako kuu Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Sasa ninataka uwe na furaha, tuko nyumbani mwa Bwana. Amen, amen. Ona, sikiliza nikwambie, hapa tuko nyumbani mwa baba yetu. Uwe na furaha unapokuwa uweponi mwa Mungu. Amen, amen. Na usipokuwa na furaha mahali hapa na amani, hakuna mahali utakuwa na furaha na wala mahali utakuwa na amani. Na ukijifanya kuwa na amani wala furaha mahali pengine tofauti na hapa, unajifanya tu. Lakini hapa ndipo mahali ambapo amani na furaha zipo kwa utele. Haleluya. Amen, amen. Hapa ndipo Yesu anatawala, yeye aliye mfalme wa amani. Amen. Somo letu linasema faida ya kumcha Mungu. Katika faida ya kumcha Mungu tumezungumza mambo mengi na tumefika katika kile kipengele kinachosema sehemu za kufanya nini? Za kumcha Mungu. Tukagusia katika sehemu za kumcha Mungu ya kwamba sehemu ya kwanza ni kufanya nini? Kuiheshimu nyumba ya Bwana. Sehemu ya pili tulisema nini? Kuliheshimu jina la nani? La Mungu. Sehemu ya tatu tukasema nini? Kuheshimu zaka na matoleo ya Bwana. Sadaka na nini? Na matoleo. Na sehemu ya nne ambayo tunakwenda kuishika siku ya leo inasema nini? Kwa wale ambao walikuwa wanasoma vizuri tukisema. Haleluya, pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kuheshimu vyombo vya kazi ya Mungu. Amen, amen. Somo hili tutaenda nalo, tulisema mpaka mwisho wa mwaka. And I will make sure ya kwamba tutakapomaliza mwaka tutakuwa tumefanya nini? Tumemaliza hii hatua ya kwanza ambayo Bwana ametupatia. Amen, amen. Na naomba watu muwe tayari, kwa sababu mwaka unaokuja tutafanya mambo tofauti tofauti. Amen, amen. Na wiki itakayoanza ya kwanza ya mwezi wa kwanza tutaanza kuhudumiwa na idara ya wakina mama. Amen, amen. Idara ya wamama ndiyo itakayotuongoza katika wiki yetu ya kwanza. Kwa hiyo mambo yatakuwa hivyo. Na idara itakayofuatia ni idara ya waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji ndio watakaotuongoza wiki ya pili ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ninayasema haya, sije mkasema mchungaji hajatuambia. Ninayasema ili muanze kujipanga mapema, kwa sababu sitapanga mtu awaye yote katika idara yake. Amen, amen. Kwa hiyo watu wa idara panganeni, na wiki ya tatu inayofuata itakuwa ni idara ya vijana. Amen, amen. Vijana wajipange. Sijui jinsi mnavyoendelea kwa sasa, lakini ninaamini ya kwamba tuna vijana katika kanisa hili na wana komiti. Amen, amen. Kwa hiyo kupitia komiti yenu, kaeni chini mjipange ni nani watakao tuongoza ili kuwakilisha idara yenu wiki itakayofuata ya tatu. Amen, amen. Na wiki ya nne uongozi au uongozi wa kanisa ya nao ndio utakaofanya nini? Utakaomalizia hiyo wiki. Alafu tena tunapanga kuhusu mwezi wa pili kadri Roho wa Bwana atakavyofanya nini? Atakavyotuongoza. And that is why I will make sure kwamba tunapomaliza mwezi huu nimemaliza hii neno Bwana alinipatia, alafu tuache nafasi ya yale maongozo mengine ambayo Bwana ametupatia yachukue nafasi. Amen, amen. Kwa hiyo ninakusihi fungua masikio vizuri, upate kitu kutoka kwa Mungu, yatakusaidia mambo haya. Amen, amen. Tunasema ya kwamba kinachofuata na au kitakachozungumziwa leo ni kuheshimu vyombo vya kazi ya Mungu. Tumesoma habari za mfalme Belshaza. Belshaza alikuwa mfalme wa Wakaldayo, yaani mfalme wa Babeli. Alikuwa ni mwana wa mfalme Nebukadneza ambaye tunajua habari zake. Mtu wa ajabu sana. Nebukadneza ni mmoja kati ya wafalme ambao waliwahi kuinuliwa na Mungu duniani. Bwana aliwapatia majina makubwa. Nebukadneza alipewa jina kubwa na Mungu. Na Mungu alimuinua Nebukadneza kwa sababu ya kuwapunish taifa la Mungu ambalo ni Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yuda na Israeli walipomwasi Bwana kwa kutokusikiliza sauti yake, Mungu aliwaambia hivi ya kwamba nitawapeleka utumwani, mtatawaliwa na taifa lisilonijua mimi. Mtakwenda huko na kuwa watumwa kwa muda wa miaka 70, na baada ya utumwa wa miaka 70 nitawarejesha. Kwa sababu hiyo Bwana alimuinua kwanza Nebukadneza, ili ya kwamba Nebukadneza atakapoinuka juu ya Yuda pasiwe na mtu yeyote atakayekataa kusubmit chini yake. Kwa hiyo Bwana alihakikisha kwamba amemfanya kwanza Nebukadneza kuwa mfalme mwenye kuogofya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akampatia uwezo wa kuwa na amri juu ya wafalme wote wa dunia. Na maandiko yanasema ya kwamba Bwana alimtukuza Nebukadneza kiasi cha kuitwa mfalme wa wafalme, kwa sababu Nebukadneza alikuwa na uwezo wa kusema utaishi na utaishi, na uwezo wa kusema utakufa na utakufa, kwa mujibu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Sema amena. Haleluya. Kwa hiyo Bwana alifanya hivi. Na wakati ambapo Nebukadneza alipanda Yerusalemu, akachukua Yuda mateka akaja nao. Kuna kipindi alipopanda mara nyingine alikuja na mateka ya vitu ambavyo vilikuwa ni vyombo vitakatifu vilivyokuwa katika nyumba ya Bwana, katika hekalu la Mungu kule Yerusalemu. Akaja navyo mpaka Babeli. Alipokuja navyo mpaka Babeli, Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza alivitunza vile vyombo vya nyumba ya Bwana vizuri, hakuvitumia. Lakini kwa sababu hakuna mwanadamu atakayeishi milele hapa duniani, ilifika wakati Nebukadneza mfalme wa Babeli akafa. Ndio maana ninaambia watu kila wakati, mpendwa, ujapoinuliwa namna gani, ishi kama mpitaji hapa duniani, kwa sababu hakuna mtu atakayeishi milele hapa duniani. Kwa hiyo ishi na hofu ya Mungu, kwa sababu baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Baada ya kuinuliwa kwako hapa duniani kuna mwisho wako, na baada ya ule mwisho wako hapa duniani utaanza maisha mengine. Kwa hiyo unapoishi hapa duniani, uwe na cheo, uwe na elimu, uwe na mali mingi, Bwana akusaidie uishi na kicho cha Bwana, uishi na hofu ya Mungu. Haleluya. Itakusaidia sana. Kwa hiyo Nebukadneza akafa, akatawala mfalme mwingine ambaye alikuwa ni mtoto wake kwa jina la Belshaza. Belshaza akawa mfalme juu ya nini? Ya Babeli. Akatawala. Katika kutawala kwake, Biblia inasema kwamba siku moja mfalme Belshaza aliwaandalia wakuu wake 1000 karamu, pamoja na wake zake, pamoja na masuria wake. Akawaandalia karamu kubwa, pakawa na vinywaji vingi, wakanywa mvinyo sana. Lakini maandiko yanasema baada ya mfalme kulewa, akaagiza ya kwamba vile vyombo vya nyumba ya Bwana vilivyotolewa na baba yake kutoka Yerusalemu ndani ya hekalu ya Mungu vitolewe mahali ambapo baba yake alikuwa amevihifadhi na viletwe karamuni, ili mfalme pamoja na wakuu wake na masuria wapate kufanya nini? Kuvitumia kwa kunywa mvinyo. Haleluya. Biblia inasema mvinyo uziaki.
Amen, amen. Mvinyo hufanya nini? Uziaki. Na mvinyo ukosesha. Tunapoambia watu achaneni na pombe, ni kwa sababu katika dunia yote hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya vizuri kwa sababu ya pombe. Lakini asilimia kubwa ya wanadamu waliojiweka kwenye vileo waliharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tokea enzi za Nuhu alipokunywa kileo kwa mara ya kwanza aliharibu, maana ndio siku alikaa uchi mbele ya watoto wake. Amen, amen. Ukifika paka wakati wa Lutu, Biblia inasema kwa sababu ya kileo Lutu akazaa na binti zake wangapi? Wawili. Kwa hiyo mvinyo haujawahi kuwa na sifa hata moja njema hapa duniani kwa mwanadamu. Najua inahuzunisha sana na kusikitisha wakati ambapo vijana wanakuwa maarufu sana kwa kunywa vinywaji, kwa ulevi. Wanafikiria ya kwamba kulewa, kunywa pombe ndiyo kufanya mtu anaonekana kuwa wa kizazi kipya. Lakini ni upumbavu sana na ni ujinga, kwa sababu ulevi umeharibu vijana wengi, umeharibu maisha ya watu wengi, umeharibu kazi za watu wengi. Ulevi umesambaratisha familia nyingi sana. Ulevi umefanya watoto wengi wamepoteza future yao kwa sababu ya kukosa wazazi ambao wangeweza kuwasaidia kuwaongoza jinsi ya kutengeneza future yao. Amen, amen. Tembea tu hapa tu, utaenda kuona vile vijana wamezeeka mbele ya miaka yao. Kutana na vijana machafu yamefurafura, mwili mdogo lakini machafu makubwa, mtu amefurafura kama vile panya imekanyaga chumvi. Ulevi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vijana, achaneni na pombe kabisa. Ukiona mtu anataka kukwambia onja kidogo, mwambia kwamba wale wanaomaliza makreti walianza kwa kuonja. Kwa hiyo mwanzo mdogo ndio usababisha watu wanafika mbali. Amen, amen. Kataa vitu vingine. Na Biblia inasema mpe mlevi, mpe kileo mtu ambaye yuko karibu ya kufanya nini? Ya kufa. Unataka kukufa? Uko karibu ya kufa, ndio unakimbilia kileo. Achana na hayo mambo katika jina la Yesu. Sasa sikiliza, Biblia inasema ya kwamba Belshaza alipoanza kulewa, pombe zikamwelekeza ya kwamba karamu ili inoge lazima vyombo vya nyumba ya Bwana viletwe mbele yake. Vyombo vya Bwana vikaletwa. Akanywa pombe pamoja na wakuu wake na wake zake na masuria. Lakini Biblia inasema baada ya kuvitumia vyombo vya nyumba ya Bwana vibaya, kilichotokea alisikia tu mkono unafanya nini? Unaandika kwenye ukuta. Kwa sababu maandiko yanasema baada ya kunywa pombe hiyo, tena pombe ikawaelekeza waanze kufanya ibada kwa miungu. Wakafanya ibada kwa miungu ya dhahabu, wakafanya ibada. Unajua ulevi bwana, usikie tu hivyo tu. Ulevi ukikutuma kuimba, utaimba nyimbo zote. Amen. Ulevi ukikutuma kuimba, unaweza kugeuka ile nini mashine ya DJ. Una mix nyimbo zote za gospel, za nini zote una mix pale. Sasa ulevi wa hawa watu, Biblia inasema uliwaelekeza kufanya ibada. Jamaa wamelewa, lakini wakaingia kufanya ibada ya miungu, wakaanzana na miungu ya dhahabu, wakaabudu wakiwa ndani ya ulevi. Wakatoka kwa dhahabu wakaenda kwa fedha, wakaabudu katika ulevi. Wakaenda kwa shaba, wakaenda kwa chuma, wakaenda kwa mti, wakaenda kwa mawe, wakaabudu miungu yote iliyokuwa mahali pale. Bwana akakasirika. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Belshaza. Kwa sababu gani? Alivitumia vyombo vya nyumba yake, vyombo vya kazi yake, vyombo vya ibada zake, akavitumia kwa kunywa yeye pamoja na masuria wake na wake zake na wakuu ambao hawastahili, hawana zile sifa za kuvishika vile vyombo au kuvitumia kwa njia iwayo yote ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Belshaza, ndio mkono wa Mungu ukaonekana. Bwana alileta mkono ulioonekana na wao. Biblia inasema mfalme aliona mkono kama wa mwanadamu, vidole kama vidole vya mkono wa nani? Wa mwanadamu, lakini vinaandika vidole. Hebu imagine, aliona, sijui kama ulikuwa umekatwa aje, kwa sababu yeye aliona tu kama vidole vya kitanga cha mkono wa nani? Wa mwanadamu, vikaandika ukutani. So mfalme aliona mkono unaoandika, akaona maandishi yaliyoandikwa, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kusoma yale maandiko. Na kwa sababu lilikuwa tukio lisilokuwa la kawaida na halikuletwa kwa nia njema kwao, mfalme alighadhabika, maana halikuwa hajawahi kuona hicho kitu tangu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni tukio ambalo hakuwahi kulishuhudia wala kusikia hata siku moja. Ila lilifanyika hivyo kwa sababu gani? Aligusa vitu ambavyo hakupaswa kuvigusa. Alitumia vitu ambavyo hakupaswa kuvitumia. Alichezea vitu ambavyo ni vya heshima na ni vitakatifu ambavyo vimewekwa wakfu kwa ajili ya ibada za Mungu aliye mtakatifu, ambaye ni muumba wa mbingu na nchi. Haleluya. Mfalme, Biblia inasema ya kwamba baada ya kuona lile tukio alichanganyikiwa, uso wake ukambadilika, nguvu zikamuisha ndani ya mwili, viungo vyake vikalegea, magoti yake yakagongana, mfalme akaishiwa, maarifa yakamuishia. Mfalme hana uwezo wa kufanya chochote, maana hata maandiko anayoyaona hawezi kuyasoma, na usipoweza kuyasoma hauwezi ukayatafsiri. Biblia inasema ya kwamba ndipo mfalme alipokimbia kutafuta msaada kwa watu wenye hekima wa Babeli. Haleluya. Usiwahi kuruhusu ghadhabu ya Bwana ishuke juu ya maisha yako, kwa sababu Bwana anaweza kufanya jambo ambalo litakushangaza maishani mwako mote. Unajua, kila wakati naambia watu kuna wakati tunachezeaka Mungu, kwa sababu Bwana akiamua kunyamaza, ananyamazaka kama ni bubu mwenye hajawahi kuongea. Amen, amen. Mungu akiamua kukaa kimya, unaweza ukafikiri ni kiziwi, yote yanayoongelewa na watu hajawahi kusikia. Akiamua kunyamaza, unaweza fikiria ni kipofu, ya kwamba yote yanayotendwa na watu hajawahi kuyaona, labda ndio maana amefanya nini? Amenyamaza. Kumbe ni tabia yake tu. Akiamua kunyamaza, yeye unyamaza, na yeye husema tu wakati anapotaka kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukio lile halikukuwa nzuri. Biblia inasema ya kwamba mfalme akaamuru waletwe wenye hekima wote wa taifa lake, wakaja mbele zake. Walikuwemo wachawi, wakaambiwa mpaka Biblia inasema kwamba mfalme aliweka na ofa. Amen, amen. Mfalme alipoita wenye hekima wote wa nchi yake akasema hivi, sikilizeni, hapa kuna maandiko yanahitaji msomi na mtafsiri, lakini yeyote atakayeweza kuyasoma na kuyatafsiri ana zawadi atakayoipata kutoka kwa mfalme. Atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau, atakuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, na tena atafanywa kuwa mtu wa tatu katika ufalme wangu. Ona hizo sifa za hiyo ofa ambayo mfalme alikuwa ameitoa juu ya wenye hekima wote wa Babeli. Lakini pamoja na hiyo ofa, neno la Bwana linasema, ona, sikiliza, tu discuss kwanza ka kitu pale. Mpaka mfalme apeane ofa juu ya maandiko, aseme mwenye ataweza kuyasoma na kuyatafsiri. Ina maana mfalme yeye mwenyewe kwa akili zake alikuwa ameshaona hili jambo sio jambo jepesi. Amen, amen. Yaani mfalme alikaa yakamshinda, akaangalia hili jambo haliko rahisi. Na nikisema watu wache tu hivi hivi, hakuna atakayeweza. Kwa hiyo mfalme akaweka na ofa kwa sababu alijua lile jambo sio jepesi. Hebu kumbuka kisa cha mfalme wa Israeli wakati ambapo Waisraeli wanaenda kupigana na Wafilisti. Mfalme Sauli alipoona ukubwa wa Goliati na sifa alizokuwa nazo za vita, Unajua alifanya nini? Ili pawe na Mwisraeli ambaye anaweza kujitokeza kupigana na yule Mfilisti, ilibidi aweke ofa. Akasema yeyote atakayeshindana naye, kwa sababu alikuwa ameshaona yeye mwenyewe ameshindwa, na katika Israeli yote hakuna mtu ambaye ana ile courage ya kusema kwamba anaweza kwenda kufanya nini? Kumfuata Goliath. Kwa hiyo wote walianza kukimbia. Mfalme akasema, ngoja kwanza ni wa motivate, niweke angalau kiofa, labda hata mtu mmoja kwa tamaa ya vile vitu vinavyowekwa pale anaweza akafanya nini? Akarisk maisha yake. Kumbe wapi? Sikiliza nikwambie, kuna vitu mtu anaweza kurisk maisha yake kama anaona ya kwamba viko katika uwezo wake. Lakini kuko mambo mengine hata kama ukiweka ofa ya aina gani, nikishaangalia sitoweza, sitoweza, na kuna hatari ya maisha yangu, nitanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli anawaambia kwamba atakayepigana na huyu Mfilisti nitamuoza binti yangu, automatically atakuwa prince. Jambo la pili, nitamtajirisha kwa utajiri mwingi, nambari ya baba yake itakuwa huru katika Israeli. Lakini demo mfalme anaweka ofa, demo watu wanazidi kufanya nini? Kurudi nyuma. Demo anafanya nini? Wanarudi nyuma. Ofa inabaki kule, watu wanafanya nini? Wanarudi nyuma, kwa sababu kuna mambo mengine katika maisha yako yako juu ya uwezo wako tu, unahitaji msaada wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kicho cha Bwana kinatakiwa kiwe katika maisha yetu, kwa sababu mahali ambapo akili zetu na hekima zetu zimekwama, Bwana ndiyo huja na kuingilia na kutusaidia. Sasa ukishakosana na Bwana ujue ya kwamba umekwisha wewe. Hauna tena msaada mwingine, hauna msaada pengine popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Belshaza akaita watu akawaambia jinsi atakavyofanya wakuu. Biblia inasema wachawi walikuja wakaangalia wakashindwa. Waganga wakaja wakashindwa. Wanajimu wakashindwa. Wakaldayo wakashindwa. Wenye hekima wote wa Babeli wakashindwa. Wakati waliposhindwa ndiyo msiba wa mfalme ulizidi kuongezeka. Haleluya. Biblia inasema baada ya watu waliowategemea waliposhindwa ndio akaghadhabika zaidi. Biblia inasema kwamba sio mfalme tu peke yake, lakini wale wakuu wake wote 1000 ambao waliwafanyia karamu, kaka ile karamu, Biblia inasema kwamba nao wote walipatwa na fadhaa. Amen, amen. Hapa ndiyo pombe inarukaga kwa kichwa. Bwana akiamua kutenda jambo, ulevi unafanya nini? Unaisha. Amen, amen. Kama kuna kitu ambacho unapaswa uogope ndani ya maisha yako ni kuangukiwa na ghadhabu ya Bwana. Amen. Na vitu ambavyo vinasababisha ghadhabu ya Bwana inaanguka katika maisha ya wanadamu na kuleta mambo mabaya makubwa katika maisha yetu, ndiyo haya mambo ambayo Bwana amenipatia niwafundishe katika msimu huu wote. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya haya mambo ambayo nimewafundisha yanayosababisha ghadhabu ya Bwana inaangukaga ghafla ndani ya maisha ya watu, isipokuwa haya ninayokuambia. Cheza na hekalu la Bwana, utajua Yesu alitokaga wapi hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alikuwa anakuja kila wakati, anaingia hekaluni, anahubiri, anafanya nini? Anatoka. Amen, amen. Anakaa, anadiscuss na wao neno, anauliza maswali, anatoka. Lakini siku ambayo alikuta nyumba ya Bwana imegeuzwa kuwa pango la wanyang'anyi, hawakuamini kama ndio yule Yesu ambaye walikuwa naye siku zote. Hawakuamini kama ndio yule ambaye walikuwa wanasema ni mwana wa seremala. Hawakujua ile audacity, ile courage ya Yesu ilitoka wapi ya kuwatengenezea fimbo na kuanza kucharaza watu bila kuangalia umri, bila kuangalia cheo, akawafukuza na hakuna hata mmoja aliyesema kwa nini au nini. Walikuja kuuliza baadaye, ameshamaliza mambo yake yote. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kinacholeta mabaya makubwa ndani ya maisha yetu zaidi ya haya mambo ambayo Bwana anatukanya. Ukitaka uone hasira ya Bwana itakayokumaliza, cheza na jina la Mungu. Litumie tu vibaya tu. Wewe litumie vibaya tu.
Utajua kilichowapata wana wa Skewa waliposimama mbele ya mtu mwenye pepo, wakajeruhiwa, wakatoka uchi, hawana mavazi. Amen, amen. Na upate kujua ya kwamba kuondolewa mavazi ni kuondolewa heshima na kuvikwa aibu. Na watu wengi wameaibika duniani humu kwa sababu ya kulichezea jina la Yesu Kristo vibaya. Si jina la kuchezea chezea. Ukilichezea tu kuna siku utaaibika tu. Wajapo kupigia mikono watu na kukuita great man of God, great prophet, wengine wanajiita manabii wakuu, wengine wanajiita mabuldosa. Ipo siku mfalme wa wafalme atakapokasirika kwa ajili ya jina lako, mtawatafuta hamtawaona walikoenda. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza ndani ya Biblia, Teuda alienda wapi na Yuda wa Galilaya walienda wapi? Hata baada ya kuwa waliaminiwa na watu wengi kana kwamba ni uweza mkuu wa Bwana, lakini wakati mwenye jina lake alipokasirika walipotea kama hawajawahi kuexist. Haleluya. Kitaka tu ukaribishe laana na ghadhabu ya Bwana ndani ya maisha yako, cheza na sadaka za Mungu. Wewe cheza tu, utajua kilichompata kuhani Eli pamoja na watoto wake wawili na mke wa mtoto wake ambaye alikuwa katika hali ya kuzaa. Siku moja watu 4 walikufa ndani ya familia hii moja. Tena si watu rejareja, watu wakubwa katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya kucheza tu na sadaka za Mungu tu, unacheza tu, unatolea Mungu kama unatolea babu yako, unataka kufanya vyovyote unataka, unawekwa kuchunga sadaka, unachukua unakula vile vilivyo mule ndani, Na Wakristo wana utu tumatabia. Mtu anawekwa tu pale kuhesabu sadaka tu. By the time usifike kule, ye naye ameshamega pande zake, amejimegea tu, ameweka sadaka ya Yesu. Unamega ukifikiria ni ya mchungaji, haitolewagwi mchungaji. Ninasema tena na ninarudia, wakati tunapotoa sadaka ndani ya kanisa, hatutoi juu ya watumishi, tunatoa juu ya Mungu wa watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo heshimu sadaka ya Mungu kwa kuitoa vizuri na kuilinda vizuri. Sije ukashirikiana na mtu aseme tuchukue na sisi hii tufanye kwanza hivi, siku moja mtalia yoyoyo. Amen, amen. Ukitaka uone ghadhabu ya Bwana ambayo hautaweza kustahimili ndani ya maisha yako, cheza na hivi vitu, hivi vitu, hivi unavyoviona mahali hapa. Nataka nikwambie kitu kimoja kikusaidie. Unaona hivi vyombo hivi havijatoka Dubai. Sisi hatukununua Dubai, hatukununua China, hatukununua Germany, havikutoka UK, havikutoka USA, tulivinunua River Road. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Tulivinunua River Road. Kwa wale ambao hawajui, River Road ni hii town hapa Nairobi. Kuna mtaa mmoja hapo wa biashara unaitwa River Road. Kwa hiyo tulivichukua tu hapa nyuma ya nyumba hapa. Na mahali ambapo tulivinunua hakujaisha, hakujafungwa mpaka sasa, ile duka lipo. Na ninakumbuka wakati ambapo ninanunua hivi vyombo, kuna siku tulikutanana na mtu ambaye alikuwa ananunua vyombo vya club, akanunua mpaka na zile lights za night club. Walikuwa wanazinunua, zinauzwa hapo hapo tu. Amen, amen. Siku nyingine nilienda kuchukua sehemu nyingine, nikakutanana na mtu mwenye alikuwa ananunua vyombo vya kampeni, na yeye akawa anatesiwa pale. Sisi tuna testi vya injili na yeye ana testi vya kampeni. Anasema hii inaweza kufika kule. Tena anauliza mpaka na mita za frequency ya nania microphone, kwa sababu ya umati wa watu ambao ana target kufanya kampeni ya siasa. Na sisi hapo tukawa tunanunua hivi kwa sababu ya kampeni ya nani? Ya Yesu. Ninajaribu kukwambia nini? Vinanunuliwa kwa duka ile ile moja tu, ambamo mnatoka vyombo ambavyo vinaweza vikatumika kwa njia yoyote ile. Lakini utofauti wa hivi vyombo na vile walivyonunua ni pale ambapo hivi vimeitwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Wakati nia yetu ya kununua vyombo haikuwa kwa sababu ya kampeni, haikuwa kwa sababu ya klabu, lakini tulinunua kwa sababu ya kutangaza injili ya Yesu Kristo aliye Mungu wa kweli na wa pekee. Hicho ndicho kilichosababisha hivi vyombo vikawa vitakatifu, kwa sababu vimenunuliwa kwa ajili ya jina takatifu ili lipate kutangazwa katika hali ya utakatifu. Haleluya. Na tangia hiyo siku hivi vyombo vikawa vitakatifu, na yeyote ambaye anaweza kuvitumia vibaya ni kwa ajili ya laana yake na kwa sababu ya kujitakia matatizo. Amen, amen. Hivi si vyombo ambavyo unaweza ukapata dili kwa sababu mchungaji amekosa kaela na anapata watu ambao wanahitaji kukodisha vyombo, unachukua unakodisha. Sikiliza, hata kama ulitoaga hela yako ukaweka hapa, hivi vyombo sio vyako, hivi ni vyombo vya Yesu Kristo. Viko ndani ya nyumba ya Yesu kwa sababu ni vya Yesu Kristo, na hakuna mtu awaye yote aliye na ruhusa juu ya hivi vyombo zaidi ya Yesu Kristo. Amen, amen. Hivi sio vyombo ambavyo unaweza kuona rafiki yako anahitaji, sijui anataka kufanya nini, unamchukulia, unampatia, sasa unajua ni rafiki yako. Hivi havipaswi kutoka mahali hapa na kwenda popote isipokuwa kwa kusudi moja tu la kumtangaza Yesu Kristo, kwa kusudi moja tu Yesu anapokuwa ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hata mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu anaweza akaja na aseme ninahitaji vyombo munisaidie ili nipate kupeleka injili. Anasema hivi, kama Yesu hajasema mupe, hata kama ninakujua una upako unaotiririka na kuonekana kama mafuta ya kupikia, sikupi. Mpaka mwenye vitu vyake aseme nini? Mpe. Amen, amen. Unajua watu hawaelewi vitu. Tunasoma habari za Hanania na Safira. Hawakuuliwa kwa sababu ya shamba ambayo Yesu alilima. Yesu alilima shamba wapi? Yesu alikuwa mseremala. Alikuwa na shamba. Amen, amen. Lakini hawa wapendwa walikufa siku moja kwa sababu ya jasho lao wenyewe. Vitu ambavyo walilima, shamba walilolilima wao wenyewe, shamba walilolipanda, shamba walilolipalilia, shamba walilolivuna wao wenyewe, ndilo lililokula maisha yao. How come? Siku walipotamka kwa vinywa vyao wakasema, hili shamba tunampatia nani? Bwana, tutakapouza. Automatically lile shamba likawa wakfu na takatifu kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo hawakukuwa na ruhusa ya kuuza chochote kwa sababu shamba limeanza kuitwa kuanzia hiyo siku kwa jina la nani? La Bwana. Na siku walipojidanganya wakafikiria ya kwamba kwa sababu jasho letu liko hapa, kwa sababu tulipalilia, kwa sababu sijui tulifanya, siku walipojaribu, Biblia inasema ya kwamba Petro alimuuliza, kwa nini umekusudia kumudanganya Roho? Roho alilima. Roho analimaka wapi? Lakini maneno walioyasema kwamba hili tumekupatia Roho, Roho akafanya nini? Akamiliki. Sasa walipokwenda kuchukua tena na kutaka kutumia, Roho anasema hapana, huko mwizi. Na mwizi anapaswa kufanya nini? Kuuawa. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, hivi vyombo hivi mnavyoviona hapa ni vitakatifu. Amen. Ni vitakatifu kwa Yesu. Tena viko wakfu kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Najua nilipokuwa Dar es Salaam, tuna marafiki zetu ambao walikuja hapa, wakaomba nafasi, tukawapatia, wakafanya mazoezi. Nikawapatia siku ya kwanza niliwapatia Musa. Siku ya pili Musa akawa busy, alitoka na mzee, nikawapatia Charles, akafanya na wao. Walipofurahiwa wakasema, mtumishi, tunaomba na utupatie hizi vyombo kwa sababu vyombo tulivyo navyo kanisani havitoshi kufanya event. Amen, amen. Havitoshi kufanya event, tunahitaji utusaidie ili tuweze kufanya na hivi vyombo, lakini tutatoa sadaka, tutatoa pesa kidogo. Kauliza mtatoa pesa ngapi? Akasema tutakupatia kiwango, tusaidie tu hivi na hivi kwa sababu umekuwa mzuri, mumetusaidia, tumefanya mazoezi. Nikasema okay, haina shida, mtatoa hiyo hela. Kwa sababu na mimi ninaangalia nasema, Yesu anahitaji pesa. Amen. Nikajua kuna mahali ambapo Yesu anahitaji hiyo pesa, ndio maana alituma hao watu wakuje na pesa. Kwa sababu si wamekuja mara mbili tumewapatia bila pesa. Sasa wamekuja na jambo la pesa. Nikasema acha tuone Yesu anahitaji pesa. Na nilikuwa zangu Dar es Salaam. Nikamwambia Musa wakupe pesa kwa sababu wamesema wana nini? Wana pesa. Wakampatia cash pesa ya kwanza. Vyombo vikaenda, walipomaliza event wakampatia. Nikamwambia ni pesa ngapi? Akaniambia, nikamwambia ambia treasurer ana pesa ngapi pale? Chukua, ongeza, lipa rent ya kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwepo, Musa ndo hayo. Wao ndo walilipa. Niliwapatia tu account nasema drop. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio yangu, ilikuwa ni vyombo vya Yesu. Vilienda na niliruhusu kwa sababu nilijua kidogo niko mbali na tunahitaji rent. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile pesa yote Musa alilipa nyumba ya nani? Ya Bwana. Kwa sababu hivi ni vyombo vya nyumba ya Bwana. Na siwezi, na mahali popote ambapo ninaweza kupea, labda nipatie sadaka kwa sababu watu wa Mungu wamekosa kitu ambacho wanaweza kumtukuza Mungu nacho. Lakini sio kwa kujinufaisha, hapana. Kwa sababu sitaki kuingiza laana ndani ya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo madogo madogo yamemaliza watumishi wengi, pole pole tu, pole pole tu, pole pole. Na watu mara nyingi hawajui ni wapi shida zinafanya nini, zinatokea. Unajua wakati ambapo Belshaza aliona mkono ukutani, hakujua unatokana na nini. Amen, amen. Wakati ambapo Belshaza anachanganyikiwa, na wakuu wake wamechanganyikiwa, na wenye hekima wa Babeli wakachanganyikiwa, walikuwa wanachanganyikiwa kwa sababu hawajui tukio hili linatokana na nini. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya watu wengi. Kuna madhara mengi yanatokea katika maisha ya watu. Watu wanalia, watu wanateseka, lakini hawajui ni nini haswa chanzo cha yale wanayofanya nini, wanayoyapitia. Mpendwa, nimekuja kukukumbusha mambo kama haya yanaleta maafa mengi ndani ya maisha ya watu. Kuwa makini, heshimu vyombo vya kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sometime ninaangaliaga tu. Unakuta waimbaji amemaliza kuimba, weka microphone vizuri, anaiweka tu. Kama ni kitu kingine cha kawaida tu. Na wacha niwaambie, mimi nanyamazaga kwa sababu sio zangu. Lakini kama ingelikuwa vyangu, vile ninavyojua thamani ya vyombo, kuna watu hapa ningekuwa nimeshawazaba makofi. Ninawaambieni ukweli, mimi nasikiaka uchungu, mimi ninajua vyombo. Unajua vyombo, mziki vyombo vikiharibika vile mziki unabadilishaga ladha. Yaani unasikia shwi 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 shwi, hata kama ulitaka kufanya kitu unachanganyikiwa kama Belshaza. Alafu ndio vitu weka microphone, unakuta mtu anaweka microphone. Yaani ni kama anataka kufundisha mtoto kutembea, anasimama dede. Unataka microphone isimame na unajua ya kwamba microphone haisimamaki. Mwisho wa siku tumekuwa na microphone zimewekwa mabandage kama watu waliofanya ajali ya gari, kwa sababu ya kutokukua makini na kuheshimu vitu vya nyumba ya nani? Ya Bwana. Tuwe makini. Amen, amen. Haya, tulinde vyombo vya nyumba ya Bwana. Amen, amen. Linda vyombo vya nyumba ya Bwana. Kama ulitumia microphone nzima, patia muhusika, patia Asha apeleke vizuri. Hapana kupeleka kama mtu mwenye unapeleka nini. Hapana. Hizi ma foundation za nyuso zenu munazilinda zisianguke tu, zitasagika zikawa unga mle ndani. Halafu vyombo vya Bwana munawekaga wekaga tu ovyo ovyo tu. Sio vizuri. Tumheshimu Mungu. Amen, amen. Tumheshimu nani? Haya, fungua kitabu cha Timotheo wa pili nikuonyeshe kitu. Aina ya pili ya vyombo vya Mungu. Timotheo wa pili sura ya pili. Jerusalem. Biblia zenu ziko wapi?
Ni New Jerusalem ama Old Jerusalem? Muwe Jerusalemu mpya bwana. Najua zile kwaya za zamani ndo waimbaji hawakuwa wanajua umuhimu wa Biblia. Amen, amen. Katika agano hili tulilo nalo sisi watu ambao ni wapya tunajua Biblia ni silaha. Especially wakati mnajua tunaenda vitani lazima uende na silaha. Si ndio? Mungu awasaidie mtoke wale wenye hawana mwende mmenunulia hapa town. Wakati mtaenda nyumbani. Amen, amen. Timotheo wa pili sura yake ya pili kuanzia mstari wa 20 hadi 21. Ninasoma katika jina la Yesu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Amen. Umepata maandiko? Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 hadi 21. Ninarudilia. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema hivi: katika nyumba kubwa havimo tu vyombo vya fedha na vya dhahabu tu. Ukiona nyumba ni kubwa, utakuta kuna aina nyingi ya nini? Ya vyombo. Mtakuwa na vyombo vya fedha, mtakuwa na vyombo vya dhahabu, na vivyo hivyo mtakuwa na vyombo vya mti na hata vya nini? Vya udongo vitakuwemo. Inamaanisha katika nyumba kubwa haviwi tu vyombo vya heshima peke yake, kuna vyombo vingine havina heshima. Uliza jirani yako, wewe ni chombo cha aina gani? Cha heshima ama kile ambacho hakina heshima? Amen, amen. Hapa mwandishi hazungumzii vyombo, anazungumzia wewe na mimi. Amen, amen. Yaani wewe ndio unaweza ukawa chombo cha heshima, na wewe ndio unaweza ukawa kile chombo ambacho hakina heshima, chombo kilichodharauliwa. Unaweza ukawa hicho chombo, au unaweza ukawa chombo ambacho kimeheshimika. Sasa mpendwa, tafuta kuwa chombo kilichoheshimika. Uwe ndani ya nyumba chombo cha heshima, uwe chombo cha dhahabu, uwe chombo cha fedha, usiwe chombo cha mti. Mti ukiwekwa motoni unageuka kuni. Usiwe chombo cha udongo, udongo ukianguka unapasuka. Wewe ni chombo cha aina gani? Amen, amen. Napenda hili neno sana. Haleluya. Napenda hili neno sana. Unajua ninaposoma mahali hapa, ninaona andiko linasema, thou art my battle axe and my weapon of war. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe urungu langu na silaha zangu za nini? Za vita. Sisi ni vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni nini? Ni vyombo. Lakini unafikiria kila silaha inaweza kwenda vitani? Ai. Si kila silaha inaweza kwenda vitani. Kuna kisa kimoja niliwahi kushuhudia kwetu, kilinichekeshaga sana. Ndugu yetu mmoja hivi alikuwa anapiga bangi sana. Sasa unajua hivi vitu vyote vya kulewesha vinakuwaka na inspiration yake. Vinaweza kukuinspire kufanya mambo ambayo hata mtoto mdogo anakataa kuyafanya, lakini wewe utafanya. Walikuwa wanaua ng'ombe. Sasa kumbe kikawaida ndio mara ya kwanza nimeona ng'ombe akifanya nini? Akiuliwa, akichinjwa. Nimezoea tu kukula, kumuona ng'ombe kwenye sahani, kwenye sufuria, akichomwa, vitu kama hivyo. Lakini nilishuhudia sasa wakifanya nini? Wakimuua. Sasa ili ng'ombe asije Kapata ile ghadhabu, akayayuka na kuanza kuumiza watu. Wanamkataka mishipa, kumbe wanamkata mishipa ya mguu. Wanakata, alafu anaanguka, anashindwa kufanya nini? Kutembea na kukimbizana na watu. Kwa sababu ng'ombe akisara ni hatari. Ng'ombe akisara kijiji, watu wote wanaingia kwenye nyumba. Ni mbaya mno sana. Sasa wale wanaojua wanamkata kwa sababu asipate nguvu za kufanya nini? Za kukimbia. Kwa hiyo wakamkata, walikata nyuma, sasa mbele akawa bado anaweza kusimama, sasa amekaa hivi. Sasa ni nani atakaye kuja kufanya nini? Kumsogelea. Wapendwa, kule kwetu nilikuwa naona kuna ng'ombe. Unaona ng'ombe, kuna ng'ombe unafikiria ni sijui niseme nini, katoto ka elephant. Amebeba kitu kikubwa hapa hivi. Sasa nani atamsogelea ng'ombe akigeuza yale mapembe yake? Kila mtu anakimbia. Sasa yule, na kipindi hicho kulinyesha mvua, mvua zilikuwa zimenyesha nyesha ndio kumeanza kukauka kauka. Sasa kulikuwa na nyumba moja ambayo ilibomoka. Mali wanamuua, palikuwa na nyumba iliyobomoka, tena nyumba ya matofali ya udongo. Sasa yeye yule ndugu yetu yule akaona watu wanatafuta mbinu za kuua ng'ombe lakini wanashindwa, na pale kuna silaha. Akaanza kuchukua vile vipande vya matofali ambavyo vimenyeshewa na mvua. Unaona sasa silaha yenye haipaswi kufanya nini? Kutumika. Anachukua kipande cha tofali, anapiga, kikifika kwa ng'ombe kinasagika. Na akaanza akakaa tu. Yani akawa busy. Watu sasa wakawa wanafanya nini? Wanamshangaa. Kwa sababu gani? Sio kila silaha ambayo inaweza ikafanya vita. Ina depend na aina ya vita. Kwa hiyo ili uwe silaha ambayo inaweza ikatumika kwa kila aina ya vita, lazima uwe strong weapon. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Biblia inasema kwamba hivi sio kila chombo, vipo vya dhahabu na vingine vya fedha, ila vingine vya miti na vya nini na vya udongo. Lakini akasema hivi, mtu anapojitakasa na kujitenga, huyu anafanyika kuwa chombo cha thamani kilichotengenezwa, kilichosafishwa, kilicho tayari kwa ajili ya kutumiwa na Bwana kwa kila kazi njema. Haleluya. Unatakiwa uwe chombo ambacho Bwana atakutumia kwa kila kazi njema. Chombo ambacho unaweza kuwa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Chombo ambacho kinaweza kuwa strong, kitatumika katika kila mazingira. Chombo ambacho kitafanya kazi mjini, chombo ambacho kitafanya kazi vijijini, chombo ambacho kinaweza kikafanya kazi ofisini, chombo ambacho kitafanya kazi safarini. Haleluya. Hivi ndivyo vyombo ambavyo vinahitajika katika nyumba ya Bwana. Bwana ana haja ya hivyo vyombo kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Uliza sasa jirani yako, are you one? Wewe ni mmoja wa hivyo? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho ninatafuta hapa? Nataka nikueleweshe kwamba katika hivi vyombo vyote hivi ambavyo tunaviona ndani ya nyumba ya Bwana, chombo kikubwa na cha thamani kuliko vyombo vingine vyote ni wewe, kama unaweza kujitambua na kujitakasa kwa ajili ya Bwana. Amen, amen. Unaona hivi vyombo vyote ambavyo nimevisifu hapa, wakati tumevisifu, kama Musa asingekuwa pale havingelia. Unaelewa hivyo eh? Kwa hiyo Musa ni chombo kikubwa kuliko hivi vyombo vyote ambavyo mnaona mahali hapa, kwa sababu yeye ndio anafanya vifanye nini? Vitumike. Yaani hii microphone hii haiwezi ikawa kubwa na ya thamani kuliko mimi, sababu mpaka sasa hii si sauti yavyo, hii ni sauti yangu. Yeye anasukuma sauti ya nani? Yangu. Hiki hakina sauti ya kusukuma, ila mimi ndio nina sauti inayosukumwa na huyu.
Kwa hiyo mimi nisipokuwepo hakuna injili. Injili inapelekwa na mimi, injili inapelekwa na wewe. Kwa hiyo chombo cha thamani ni wewe na mimi, na ndio maana mimi na wewe kwanza tunapaswa kujilinda vizuri zaidi ya tunavyolinda hivi vyombo. Amen, amen. Kama umeshindwa kujilinda kwa ajili ya Yesu, hata hivi hauwezi kuvilinda. Haleluya. Kwa sababu wewe unaweza hata ukatumika bila hivi vyombo. Si kila tazi tuko hapa tunaomba, tunasifu na tunaabudu, tunatumiaka hivi kila wakati. Most of the time tunatumia tu, tunajitumia sisi wenyewe. Yaani tunatumiwa tu sisi na Mungu bila vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ndio unayetakiwa kuwa mtakatifu. Wewe ndio unayetakiwa uwe umeoshwa. Wewe ndio umetakiwa utengenezwe kwa ajili ya ufanyike kuwa tayari kwa kila kazi njema ya nani? Ya Mungu. Amen, amen. Sasa hapo ndio tunaingia katika heshima ya nini? Ya vyombo ya kazi ya Bwana. Ndugu zangu, tuheshimiane. Amen. Tufanye nini? Tuheshimiane. Yaani kuheshimiana sisi kwa sisi ni kuheshimu vyombo vya nani? Vya Mungu. Tuogopane. Amen, amen. Wacha ifike wakati ambapo unaweza ukaona msichana kama kituo cha polisi na una bangi mfukoni. Amen. Mtu akiwa na bangi mfukoni aweza akatembelea kituo cha nini? Cha polisi. Kwa hiyo ifike wakati ambapo unaona binti wa watu, ukimuona unaona ni hatari. Unaona mkaka wa watu unaona ni nini? Ni hatari. Sipaswi kusogelea, kwa sababu mpaka sasa kwenye hiki kizazi tulicho na mimi siwezi nikasema aseme vijana wa kiume ndio wako hatari kwa wanawake. Siku hizi hata wasichana wako hatari kwa wavulana. Tena vibaya sana, wanavunja maungo kwa sababu ya kuangusha wenzao. Amen. Aka fulani akae na kako kanenda kanajiachilia paka kanaenda kugusa mwili, akae anaenda kanaegemea. Unaenda unaegemea wapi? Ishia huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, ninakwambia vitu ambavyo nimeshuhudia kwa macho yangu. Nimeona vitu kama haya mambo ninayowaambieni. Kuna watu wameharibu maisha yao juu ya wasichana tuliokuwa nao ndani ya kanisa, na wengi mpaka sasa hawajawahi kujua. Na kuna wengine mpaka sasa wameshindwa kujimudu kimaisha kwa sababu ya kuharibu karama ya Mungu iliyokuwa ndani yao. Angalisho sana. Wewe ni container ambaye umebeba kitu cha Bwana. Wewe ni chombo. Bwana anakutumia kubeba karama yake. Amen, amen. Kwa hiyo kama umeanza kukua useful kwa Bwana, useless kwa Bwana, ujue ya kwamba hutakuwa useless hata katika maisha yako. Are you getting my point? Kama Bwana hawezi kupata manufaa yoyote, hata wewe hautakuwa manufaa kwa kitu chochote hapa duniani. Inakuwaga hivyo. Angalisho kama Bwana alikuchagua, angalisho kama Bwana amekuita, alafu unataka kuishi kama kondoo asiyokuwa na mchungaji. Dunia itakuwa chungu kwako. Na hili jambo mulielewe. Amen. Ndugu mmoja tu hivi, they so called themselves wa servant wa Yesu, akachukua dada mmoja wa watu wa Yesu, anajifanya fanya yeye ni producer na ni wa Yesu. Ten. Akaanza kuproduce muziki, kufanya na mavideo sijui na nini. Akahakuishia pale, akaanza kuproduce mwili ya watoto wa nani? Wa Yesu. Akaproduce mwili, Akachukua mtu mmoja wa Yesu, akacheza cheza naye, akacheza cheza naye. Kama yule mtu wa Yesu alikuja kuerevuka, akafanya nini? Akajitoa kwake. Akasema vile amezoea kucheza cheza na watu wa Yesu, atacheza kwa mwingine wa Yesu. Akaenda akachezea binti mwingine. Yani imagine mtu umefika kwenye viwango vya kusema vile huyu ameenda nitamchukulia huyu ili nikuje kumumaliza. Yani mtoto wa Mungu, mjakazi wa Bwana, msichana ambaye Mungu ameweka karama ndani mwake ili Bwana amtumie kwa ajili ya ukombozi wa mataifa, wewe unamtumia kwa kufanya competition ya wewe na mpenzi wako wa zamani. Unaona ile madness, bila kujua ya kwamba huyu ni mpakaliwa mafuta wa nani? Wa Mungu. Akachukua yule binti. Huyu dada aliniambia, nikamwambia don't try. Don't try, utamaliza neema iliyo ndani mwako. Usijaribu. Akasema siwezi, siwezi, siwezi. Nikasafiri. Nilipokuwa huko nikasikia habari ya ufalme wa kuzimu. Nikaambiwa yule jamaa alishawishi msichana, na yeye akaona production ni muhimu sana, aonekane anaimba hata kama anazini. Unajua kuna vitu vingine wapendwa, tuwe tunaangalia. Kila siku niko nawaambia, unaona hii kazi tunafanya sio yetu, ni ya Mungu. Kwa hata watu wakikupigia makofi kana kwamba umefanya vizuri, kama Mungu akutambue unafanya kazi bure. Amen, amen. Hakuna haja uwe na albamu hata 100 za jina la Yesu na Yesu mwenyewe afanye nini? Akutambue. Biblia inasema wengi watakuja siku hiyo na kuniambia, Bwana Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa mapepo. Yesu anasema ndipo nitakapowaambia ondokeni kwangu usiku wa jua. Yaani kuna watu wengine sisi tunajua ni watumishi wa Mungu, lakini Yesu hawajui. Amen, amen. Iweni makini sana na haya mambo. Dada akaangalia kipawa cha roho, album, audio na video, akaangalia. Biblia inasema hivi, Potifa mkewe na Yusufu, ilifanyikaje? Habari za mkewe Potifa na Yusufu si mnazijua? Yusufu alifanya nini? Alipoona danger, alipojua kwamba sitajinasua kwa huyu mwanamke nikienda kwa upole, alifanya nini? Alikimbia. Naambia watu hapa, wewe huwezi kuokoa mtu, wewe hauwezi kubadilisha mtu. Kama Mungu hajabadilisha mtu wake, wewe na mimi hatuwezi kufanya nini? Kuwabadilisha. Unafikiria kama ningelipewa uwezo wa kubadilisha watu, ningeshabadilisha wengi. Sasa ningekuwa na kukamata na makofi juu na kubadilisha. Unaelewa? Na polisi naita na kuweka sel wiki 2 huko ndani, ukitoka unabadilika. Lakini mwanadamu habadilikagi hivyo. Kuna mwingine ukimpeleka sel akitoka anakuwa mbaya zaidi. Amen, amen. Yaani vile ninavyotamaniki watu wabadilike, kama ingelikuwa Bwana ametuambia tumia mbinu zako ubadilishe mtu, I say, ningefanya kazi. Amen. Ningebadilisha wa kutosha. Nikikusikia na fununu, nalipa wakora, piga ule mtu. Unapigwa, unapigwa, alafu anakuambia kuanzia leo ufanye nini? Ubadilike. Lakini hatuwezi. Kazi ya kubadilisha mwanadamu ni ya Yesu Kristo peke yake. Malaika hawawezi, manabii na mitume hawawezi. Hiyo ni kazi pekee. Hiyo ndio kazi pekee iliyosababisha Mungu akachukua mwili wa mwanadamu ili mwanadamu aweze kufanya nini? Kubadilika. Huwezi kujitwika hiyo kazi. Kwa hiyo unaenda tu na mtu hatabadi kama alishakuwa motivated na ibilisi kwamba anataka ngono na wewe, anataka zinaa. Wapenzi, ninawaambieni jambo hili. Kama watu wananunua magari, wanaonga manyumba kwa sababu ya zinaa, unafikiria ni nini? Baba hataki kukuoa, hajawahi kuota kukuoa, hana mpango wa kukuoa, lakini kwa sababu ana haja ya kufanya zinaa na wewe, anakuonga nyumba, Amujayaona haya? Amuyaoni? Mabinti wananunuliwa magari kwa sababu ya watu wanataka tu kuzini na wao. Ni mme wa mtu anajua nina, tena anaheshimu familia yake ajabu. Lakini zinaa zinamfanya ananunua gari ambayo hajawahi kupatia mke wake, anakupatia. Viko. Sasa usifikirie unaweza kubadilisha mtu mwenye anabebwa na zinaa kiasi cha kununua plot na wazazi wake kule nyumbani wanalala kwa nyumba iliyolala. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu dada akashawishika, akapigwa mimba. Bwana aturumie sana. Jamaa akafanya nini? Akapiga mimba. Baada ya kucheza cheza naye akafanya nini? Akampiga teke. Huduma ya huyu dada saizi hatujui, haina mwelekeo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu naye ana wivu wa vyombo vyake. Amen, amen. Huduma ya huyu mtu na yeye na ilikufa. Anajaribu kutafuta production yenyewe ilishaka kufa, ameshabaki jina tu. Ni mahali ambapo nyoka alitoa ngozi, kingozi kilibakia, lakini nyoka alikufaka miaka huko mbeleni. Kwa sababu gani? Hauwezi ukachezea vyombo vya kazi ya Mungu na Mungu akaacha uende unpunished. Hapana. Biblia inasema hivi ya kwamba siku ambayo Belshaza aliona mkono ukiandika ukutani, Danieli akaitwa akamwambia hivi, sikiliza Belshaza, Mungu wa mbinguni alimchaguaka baba yako akamwinua akamfanya kuwa mfalme wa wafalme. Baba yako alikuwa amepewa mamlaka, yeyote anayetaka kuishi ataishi na yeyote anayetaka kumuondolea uhai amemuondolea. Baba yako mwenyewe hata kama aliinuliwa na Bwana hivi, wakati ambapo alikosa kuwa na hofu ya Bwana, Mungu alimfanya kula majani kama ng'ombe wa porini. Mungu alimfanya kuoga kwa umande wa majani ya porini. Aliota makucha kama vile manyoya ya tai. Mungu hakumuona. Na wakati ambapo alikiri kwa kinywa chake alipomwogopa Bwana, Bwana akafanya nini? Akamhurumia, akamrejesha tena katika kiti chake. Lakini wewe mambo haya yote Belshaza uliyajua, lakini hata pamoja na kuwa uliyajua haujamheshimu Mungu. Umeenda ukachukua vyombo ambavyo baba yako alivileta akavichunga, hakuvigusa, ukavichukua, ukakunywa pombe kutumia vyombo vya Bwana, wewe na wake zako na wakuu wako na masuria. Kwa sababu hii ndio mkono ambao uliona ukaandika hapa. Sasa haya maandiko yanasema, napenda jambo moja liko pale, acha niligusie, Roho amenikumbusha. Ile ofa ya mfalme Belshaza akataka kuileta kwa nani? Kwa Danieli. Akamwambia Danieli, wewe ndio Belshaza ambaye nimesikia mambo yako. Nimeambiwa ya kwamba wewe unaweza kutatua shida niliyo nayo. Tafadhali Danieli, kuna zawadi hapa kwa ajili yako. Kuna mavazi ya rangi ya zambarau, kuna mkufu wa dhahabu utavikwa shingoni, alafu hapa utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Biblia inasema kwamba Danieli alimwambia hivi, zawadi zako na wewe potelea mbali. Kama unataka mtu wa kutafuta, wa kupatia zawadi, tafuta mtu mwingine, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa habari za tafsiri na maandiko, hiyo kazi nitaifanya kwa sababu huu ni wajibu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya haya mambo kwa sababu ni wajibu wetu. Tunafanya ni kwa sababu ndio wito tulioitiwa. Tunafanya kwa sababu hatuna kazi nyingine katika wokovu isipokuwa hiyo. Hatufanyi kwa sababu ya kima chochote cha fedha. Na ndio maana tukasema siku ile, ukianza kuona mtu anaanza kubageni juu ya huduma ya Mungu, ipo shida. Amen, amen. Watu waliomcha Mungu ndivyo walivyokuwa hivi. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8. Usome kisa cha Simoni mchawi. Habari wakati ambapo Petro na Yohana wameingia Samaria, wamekuta Filipo amehubiri Injili.
Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa bado hawajajazwa na Roho Mtakatifu, lakini wamebatizwa kwa maji mengi, ubatizo wa Yohana. Walipowekewa mikono na Petro na Yohana wakafanya nini? Wakajawa na Roho Mtakatifu. Simoni mganga anasema, enyi akina Bwana, niwapatie kiasi gani cha fedha ili munipe hiyo karama, hicho kipawa, na mimi niwe nikiwekea watu mikono na wao wanajazwa na Roho Mtakatifu. Petro na Yohana wakamwambia, potelea mbali wewe na pesa yako, kwa sababu mezani ya kwamba karama ya Bwana inaweza ikanunuliwa kwa pesa. Hakuna idadi, hakuna kiwango cha pesa kinachoweza kununua karama ya Mungu. Hakuna. Waimbaji tujijue, wahubiri tujijue. Sisi ni vyombo vinatumiwa na mtu wa ajabu. Sisi ndio vile vyombo ambavyo vinatumiwa na mtu wa ajabu. Sisi ndio vile vyombo ambavyo mbingu ilishindwa kumwenea na dunia ikashindwa kumwenea, lakini akaenea ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana anawaambia Waisraeli, mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kukanyaga miguu yangu. Mtanijengea nyumba iliyoje, alafu mahali pangu pa kupumzika patatoshanaje? Ninatafuta tu mtu huyu aliye mnyonge, atakayetetemeka anaposikia neno langu. Na Bwana anapokupata anaweka makao yake ndani yako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakuja anakaa ndani yangu, alafu ninajiuza na mimi na Yesu Kristo shilingi 100, sijui 50,000 za Kenya. Ninauzwa na Yesu wote ndani yangu. Ninapunguzwa bei na Yesu. Wewe na Yesu mtakuja kwangu kwa how much? Mkutano wangu kuja, wewe na Yesu mkuje. Fikiria zaidi. Amen, amen. Yaani unapunguzwa wewe na Yesu wako, wanakupunguza bei. Haleluya. Danieli alikataa. Akamwambia nitafanya kazi kwa sababu ni kazi Bwana alionitia. Lakini swala la kunipa ni zawadi ili nifanye hizo vitu. Unajua kuna mtumishi mwingine ambaye kwa sababu, muwe makini, kwa sababu ya kupenda penda pesa na vitu vya dunia kwa ajili ya utuma, hiki ndicho kilichosababisha Balaamu alitaka kuuliwa na malaika kama isingelikuwa punda. Amen, amen. Kama isingelikuwa punda, unajua yule jamaa alikuwa anafia nini? Mali tu na utajiri wa dunia hii. Sababu Balaki alituma watu, anasema chochote utakachotaka nitafanya nini? Nitakupa, nitakuheshimisha, nitakupa utajiri. Balaamu aliposikia ya kwamba kuna utajiri, hata wakati Bwana anakuja anamwambia usiende, moyo wake anakumbuka utajiri, anataka kwenda tu. Anasema mfalme anatuma watu wa pili, badala aseme sitaenda Bwana lakini anakumbuka ule utajiri ambao aliambiwa, anasema nenda tena niulize kwanza Bwana. Bwana ameshakwambia sitalaani wale watu, nimewabariki mimi mwenyewe na nimewatoa mimi mwenyewe Misri. Tamaa ya vitu. Ona katika huduma yako mpendwa, omba Mungu akuwezeshe ushinde tamaa ya vitu vya dunia. Amen, amen. Yaani ili uwe chombo kitakatifu cha Bwana ambacho Bwana atajivunia, kimbia tamaa ya vitu vya dunia. Vimekula huduma ya watu wengi sana. Pesa za aibu, Biblia inaziita pesa za nini? Za aibu. Haleluya. Sasa Danieli akamwambia, kwa sababu hiyo ulijua ila haukumheshimu Mungu, matokeo yake ndiyo haya. Umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua, na ufalme wako umegawanyika mara mbili, na umepewa Wamedi na Wajemi. Biblia inasema hivi, inapomalizia inasema usiku huo, amen, amen, usiku huo Belshaza mfalme wa Babeli akafanya nini? Akauawa. Amen, amen. Akafanya nini? Akauawa. Ameuawa kwa sababu gani? Vyombo vya kazi ya Bwana. Vyombo vya kazi ya nani? Ya Mungu. Amen, amen.
Najua dada mwingine mmoja anamalizia. Niwatahadharishe kwa sababu haya ndio yanayowahusu. Unafanya kazi ya Mungu. Vijana mwingine tuko naye hivi hivi. Akaanza. Dada alimuomba msaada kwa sababu alikuwa na shida ya malazi. Jamaa akasema sasa hapa hivi mbuzi amepata mchicha na lazima atafanya nini? Atajisaidia. Kwani huwezi saidia ndugu yako katika Kristo bila kupata msaada wa mwili kwake? Hebu chukua kwanza huyo dada. Kama angelikuwa dada yako ambaye umezaliwa naye tumbo moja, alafu mwanaume amtandike mimba tu kwa sababu alikosa eneo la kukaa, si kwamba walikuwa wameagree, ametake tu advantage. Mimi sipendi vijana ambao wanachukua advantage kwa watu kwa sababu ya madhaifu. Muwe wanawake, muwe wanaume. Hiyo ni tabia mbaya kabisa kabisa kabisa. Hapana kutumia mtu vibaya wakati wa madhaifu yake. Hapana kutumia mtu vibaya wakati wa uhitaji wake. Amen, amen. Vipo vimama vinalalisha watoto wa watu wadogo vijana kwa sababu tu anaona amekosa hiki na anahitaji hiki. Anamforce kufanya naye mapenzi. Ni vibaya mno. Amen, amen. Wakaanza mambo yao. Mungu akanionyesha mapema mapema. Tunafanya mazoezi, wanaingia, sauti ya Bwana ikaniambia unaona vile wako vile, kuna jambo litatendeka. Nikamwita nikamwambia Bwana ameniambia kanyagia hapo hapo. Asante, hakuna kitu, labda ingekuja sema nimesikia sauti ya Bwana. Kanyagia hapo hapo. Sawa kabisa, unisaidie pia kwa maombi. Okay. Kumbe mwenyewe alishaona tu vile mambo hayako sawa, ajipeane sadaka. Haikuenda vizuri na mpaka sasa haiko vizuri. Amen, amen. Haikuenda vizuri na mpaka sasa haiko vizuri. Hakuna kazi yenye yule kijana anafanyaga nzuri tena hapa Nairobi. Na kuna makazi yoyote ya maana yule dada anakuaga nayo tena. Kwa sababu mpaka sasa hawataki kujitafuta ndani ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema hivi, asifichaye dhambi zake hatafanya nini? Hatofanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Wanateseka sana. Hii ninawaambieni ni ukweli. Sana tu. Unajua kwa nini? Yule dada ana neema ya ajabu ya Mungu ndani yake. Ana huduma kubwa ya Mungu ambayo iko ndani yake. Lakini yule kijana alimchafua. Tena baada ya kumchafua ni kama alimtumia tu, alafu anajaribu kumwonyesha kwamba hajawahi kufanya nini? Kumpenda. Baada ya kusema ile yote I love you, nitakununulia gari, nitakujengea nyumba, na kwao wanalala kwa nyumba ya kuvuja. Unajua mtu akitaka kitu anaweza kukupromise anything. Lakini akaonyesha yule dada kwamba hajawahi kufanya. Ushasikia habari wakati unaambiwa na mtu vyenye anatendewa, unahisi ni kama wewe ndio unafanya nini? Alafu ninakumbuka venye Mungu aliniambia na nikaambia watu wakajifanya. Niko naona hata yeye mwenye ananiambia kama vile ni ufanye jambo. Amen, amen. Wapendwa, acha kuchezea mtoto wa Mungu. Unaona utu tudada tudogo tudogo tunaimba hapa utu. Ni tumakontena twa Yesu Kristo. Amen. Nisikilizeni vizuri, ni tumakontena tumebeba gold ya Yesu Kristo ndani yao. Kukachezea, unachezea maisha yako mazima. Mazima.
Unaweza kubeba ila laana mpaka uzeeni na usipojua ni nini, kwa sababu mambo kama haya sio rahisi watu kujua kama yanaweza yakakula maisha yao. Kwa sababu uchawi tu ambao watu wanajua ni washangazi, ni wababu, ni wabibi, ni wa familia, wa maji. Lakini ule uchawi ambao watu wenyewe wanajichawika kwa kufanya mabaya, kwa kuchezea watu wa Mungu, kazi ya Mungu, vyombo vya Bwana, nyumba, watu hawajuaki haya mambo kama yanaweza kumaliza maisha ya nani? Ya watu. Lakini ninakwambieni ukweli, kama Mungu wa mbinguni aishivyo, wengi sana katika Biblia ukisoma imeharibu maisha yao. Amen, amen. Na ninakusihi tu kwa upendo wa Bwana, wewe ambaye umenemika kusikia maneno haya, Mungu akusaidie. Acha ndani ya kanisa tuwe kaka na dada, tuwe familia ndani ya kanisa ya Yesu Kristo. Omba Mungu atusaidie tuwe brothers keeper and sisters keeper. Tusiwe sababu la anguko la wengine, kwa sababu tutabeba mizigo ambayo hatutajua pa kuitulia. Amen, amen. Kuna watu wanapigwa mpaka na vizazi hawajui, na watoto wanateseka, lakini wazazi mpaka sasa hawajajua hiyo laana inatokana na nini. Kuna kamdada ka Yesu tu, juu ya kukapatia wimbo katume ulikachafuaka, kakatuma kinyimbo chako kenya kikubarikiki hata watu kwa mkutano, wewe ukachota neema yake ukaichota, alafu ukaenda ukamwaga. Na nyinyi dada zangu, Biblia inasema msitupe lulu zenu mbele ya nini? Ya nguruwe, wasije wakazikanyaga kanyaga na mwishowe wakawararua. Ni wengi wenu mumeraruriwa mioyo kweli kweli, mpaka mnaenda kuolewa na watu hamkukuwa mnataka kuolewa nao kwa sababu ya kukata tamaa ya maisha, kwa sababu hamkujua ni nini cha thamani ambacho Bwana aliweka ndani yenu. Mimi nimeona katika uimbaji, nimeanza kuimba kanisani nikiwa kadogo sana sana tu, hata Yunus ni mkubwa. Mimi unaona kidada kingine bwana, ana sura yake yake tu, lakini amepewa sauti nyingine, anaolewa na mtu wa maana ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia ule ana sura ingine ya ajabu, lakini akianza kuimba unasema huyu hata wakiniambia milioni nitaoa. Unajua hiyo ndio dhahabu Bwana aliweka ndani mwako, na hiyo ndio unapaswa kusamini. Hiyo ndio unachezea hiyo tena. Yeye badala ajue ya kwamba mimi vile nilivyo hapa nimebaki tu na amen, amen. Ona, jua eneo lako la nguvu zako. Amen, amen. Na nawaambieni ukweli, mimi ninasemaga katika dunia hii sitashindwa kufanya kitu chochote na sitashindwa kuishi mahali popote. Unajua najivuniaga nini? Kingodi ngodi. Kaka ka sauti kenye Bwana alinipatia. Wakati nimevunjika mguu nilimwambia Bwana hata kama sitapona, as long as sauti iko wewe nijichukue tu hivi. Najua bado nina kitu ambacho ninaweza nikafanya nini? Nikakufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kakondi, habari zenu? President, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utapewa mwezi mzima wewe peke yako ndio unatumaga. Mwezi mzima wewe peke yako ndio unaongoza. Kakondi iko anatafuta mawindo kiongozi. Kakondi, kakondi tero. Anaifupisha unasikia kakondi. Unasikia yule dada anafanywaga mazoezi in private yake peke yake. Wimbo umefundishwa leo, unauliza dada Hamisa, umejuaje hizi maneno za kutuma na tumefundishwa wimbo leo?
Umeshashika, una akili aina gani? Kumbe anafanyaka mazoezi in private, na sio tu ya wimbo peke yake, anafanya na ingi ya ziada. Ile Yesu alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, mengine yote ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Nawaambia vitu za kuokoa maisha yenu. Najua hii kazi tunaifanya ni nzuri, lakini shetani ana take advantage kwa kutuzubaisha kwa hiyo njia. Na ndio maana huwa ninakanya sana wakati ambapo tuko vijana hivi. Mungu atusaidie. Ile michezo mibaya mibaya tuwe tunaikataa. Amen, amen. Presida na presida, mko mnasikia hivi? Mukeshe kwa ajili ya kundi la Bwana. Ukiona kakaka nini kanataka michezo sana, fukuza yeye. Amen. Fukuza yeye. Huyu ni umbwa mwitu, anavalia vazi la kondoo. Usimulee kama kondoo. Amen, amen. Unajua kuna wakati tunalea miumbwa mwitu, tunataka tunayapatia majina ya kondoo. Unajua Bwana alisema aliacha mmoja 99 akafuata mmoja. Huyu ndio Bwana anaweza achia huyu. Huyu sio kama ni Bwana aliacha, wewe si Bwana. Acha Bwana atamwendea kule, lakini kwa wale Bwana amekupatia, protect. Amen, amen. Protect. Na wanazaka anataka kuoa. Anataka kufanya nini? Kuoa. Na kuna wale ambao wana level kubwa ya ukora. Kuna wale wana level kubwa ya ukora. Wanaendaka mpaka kwa wachungaji, wanakwambia, mchungaji, naona mwaka huu ndio wangu. Juu ukisikia fununu zozote useme anatafuta mke. Sasa anaona hey, Yesu. Anaona tu yani hivi anaona tu yani mpaka upate ile audacity. Unaenda mpaka unadanganya na mchungaji, unaenda unakaa kabisa, unasema pastor, mimi naona kabisa kukaa hivi ni vibaya. Kwa hiyo ninaona tu nioe. Unajua huduma hii iko hivi na hivi. Kwa sababu anajua mchungaji naye anataka huduma ikuwe protected, si ndio? Huduma hii unajua inahitaji kulindwa, na niko ninaona kabisa shetani anaweza kuniwinda kwa njia ya zinaa. Afadhali nifanye nini? Afadhali nioe. Mchungaji anasema acha sikiliza nikwambie, wale wachungaji wa kudanganywa walipitwa na wakati. Amen, amen. Mimi ukisema ninakuangalia tu. Amen. Ninakuangalia tu. Mungu wangu hawezi shindwa kuniambia nia ulionayo. Na nikikwambia una nia mbaya, hata ufanye nini hautageuza nia yangu. Kwa sababu Bwana nidanganyaki. Na finally huwa inakuja kutokea tu. Amen, amen. Kwa hiyo michezo ya Makaa Kondi na dada Antonese ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hii tabia ya Presida Dariziki, nibebe Biblia hapa. Fulani nibebe hii, ishindwe katika jina la Yesu. Naomba baki nitakuwa na kikao na wewe. Simama kwa miguu twende nyumbani.